Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI imesema itaendelea na utafiti wa uzalishaji wa mbegu kwa njia ya uhandisi jeni Genetic Modified Organism GMO kwa kuwa utaratibu wa vibali ulishakamilishwa. Novemba 2018, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Mhandisi Mathew Mtigumwe alitangaza kuisitisha majaribio hayo akisema kuna taratibu zilikiukwa. Kwa sasa Tanzania inafanya utafiti wa GMO kwa mazao ya mahindi, kituo cha utafiti Makutupora Dodoma, na muhogo kituo cha utafiti Mikocheni Dar es Salaam. Tamko hilo limekuja huku kukiwa na makundi wakiwemo wasomi na wanaharakati wakipinga utafiti wa matumizi ya GMO, wakitoa sababu mbalimbali zikiwemo za wakulima kuwa tegemezi wa mbegu kutoka kwa kampuni za kimataifa. Akizungumzia maendeleo utafiti huo hivi karibuni Dar es Salaam, mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Dr. Fred Tairo amesema
Kama nilivyosema awali kwamba kulikuwa kuna miscommunication, na bahati mbaya sana watu wa press wamekuwa wavivu kwenda kuulizia katika Wizara ya Kilimo. Niwaambie tu mpaka sasa hivi hakuna jaribio lolote lililochomwa. Majaribio yanaendelea na serikali msimamo wake ni kwamba utafiti uendelee. Kitu ambacho kimekaziwa mkazo ni kwamba utoaji wa matokeo ya utafiti huwa kuna taratibu ambazo zimewekwa namna ya kutoa matokeo, na serikali ni kwamba ilitoa angalizo tu kwamba kuna idara ya mazingira ndani ya ofisi ya makamu wa rais huwa imeelekeza taratibu zote za namna ya kushirikisha umma na kutoa matokeo. Sasa ilikuwa inasisitiza ni kwamba matokeo yatatolewa wakati taratibu zile zimeshafuatwa. Kwa hiyo swala la kwamba jaribio limechomwa, hakuna jaribio lililochomwa, majaribio yanaendelea na serikali inatoa baraka zake kwamba utafiti uendelee. Sasa itakapofikia wakati wa kutoa majibu, kuna utaratibu serikali itatoa majibu kama hayo. Huo ndio msimamo wa utafiti.
Subscribe MCL Digital.